Star TV habari.
Akasema hapo hapana, basi ni wilaya wanatuchanganya. Nikasema hilo ni jibu. Sasa nakuagiza kwamba kesho na wewe uwepo kwenye mkutano na mimi niwepo. Tumekaa baada ya muda, imepita kama saa na nusu, akanipigia Zuberi Bonus Mwanyanje, akaniambia nakuheshimu sana kakangu, nakupenda sana kakangu. Nikasema hata mimi nakupenda. Ndio iliyosababisha niwepo Lwanjilo. Maana Lwanjilo bila Zuberi mimi sikukujua. Ndiye aliyenitafutia shamba. Akaniambia naomba usije. Nikasema kwa nini usije? Akasema huo mkutano kwanza umeahirishwa na wilaya. Nikasema kwa nini huo mkutano umeahirishweje? Ni mkutano wa wanachama wote. Akasema ndio, huu mkutano ni wa kihuni. Nikasema oh, ni wa kihuni. Nikasema lakini kama mkutano umeitwa na mwenyekiti wa CCM na kule wilayani aliyeuahirisha ni nani? Akasema taarifa wilaya wametengua kuwaondoa kina Kayuni na Mwafyera. Kwa hiyo kama Kayuni amekuja kuleta taarifa kama nani? Kama katibu kata. Nikamuuliza swali, je, wilaya wameleta barua kwa mwenyekiti ya kutengua kusimamishwa kwao? Akasema hapana. Nikasema hapo mimi sielewi, ila nakuomba Bwana Zuberi, nakuomba ili mgogoro wa kata Igawilo tukaumalize kesho na wewe ukiwepo, na mimi nitakayosema ya kwangu mimi Sanga niwe na kuona Zuberi umekaa pale. Kama tuna mapungufu, mimi nina mapungufu na wewe una mapungufu, tuyaseme kwenye mkutano mkuu, kwa sababu ni mkutano wa wanachama wote. Nikamwambia kesho na kuhitaji ufike kwenye mkutano. CCM oye! Nikamuuliza nikasema, hivi mimi siku ile wakati naondoka pale mezani, halmashauri kuu si ndio ilikuwa inasema maneno? Mimi pale niliondolewa kafara. Na mimi nikasema, nilipokuwa naondoka hapa, nikasema nawapenda sana. Naondoka kwa kwenda mimi nako, lakini mtanikumbuka. Si waliokuwepo mwenyekiti wao, sikutamka maneno haya. Nikasema mtanikumbuka. Nikaondoka kwa sababu nilikuwa kafara. Nikaondoka nikaenda salama zangu. Hamjawahi niona nimekuja eneo hili toka nilipoondolewa, ndio nimekuja leo kwenye mkutano mkuu. Nikiheshimu sana Chama cha Mapinduzi kwa sababu kiondolewa na mimi nafanya kazi chini ya halmashauri ya kata. Nikiondolewa na halmashauri kuu ya kata ni lazima nichotame, niheshimu halmashauri iliyoniondoa. Niliondoka nikaenda kufanya kazi zangu. Lakini leo nimekuja kwenye mkutano halali wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kuwa nimeomba nizungumze machache, naomba mtanisikiliza. Ndugu zangu, ninaanza kwenye neno linaloitwa hati. Chama cha Mapinduzi kilichafuka sana, tena sio kidogo. Kilichafuka sio kuchafuka. Kipindi hicho, kipindi cha Richmond, kama wote tunakumbuka, kwenye utawala wa Mheshimiwa Kikwete ulipokuwa unaisha, Chama cha Mapinduzi kilichafuka. Na sisi kata yetu ilichafuka. Watu walitoka ndani ya kata, walisingizia uongo kwa mheshimiwa wetu diwani. Kata iliunda tume. Mimi kama katibu wa tume nilikuwepo, ili tuchunguze tuhuma ambazo ndugu yetu Jerema akiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa amezileta wapi kwa mheshimiwa diwani Chifoda. Tulizichunguza zile tuhuma, hali ya kisiasa ikawa mbaya kuliko mbaya, mpaka wanatamka wanasema majengo haya watanyang'anya, yatakuwa ya serikali, aidha watachoma moto. Kama tuna kumbukumbu. Ndio. Wakasema pale chini wananyang'anya, wanajenga hospitali. Vyote wanalenga halali kwa wananchi, kwamba hivi wakisema wananchi lazima wakubaliane. Lakini sisi tukawa tunatetea maslahi ya Chama cha Mapinduzi, kwamba hii ni mali ya chama. Ndugu zangu, mimi nimefika Uyole hapa, mimi umri wangu nikiwa mtoto mdogo, mwaka 1972 mzee wangu alipewa kiwanja na huyu hapa mzee Mapengo. Na ndio maana mzee Mapengo ananionyesha sana mimi kwamba huyu anajua. Kwa sababu nimekulia Uyole. Ili ukishakuwa mtu mzima unaanza kutafuta maisha sehemu nyingine. Lakini baadaye nikarudi, nimerudi nyumbani, lakini bado nawakuta huyu namkuta na huyu wapo. Na watu ambao nilifanya nao kazi hapa wapo. Yupo Fred Gonda alikuwa katibu tawi Mponja. Chemichemi mwenyekiti yupo, katibu yupo. Wale wale. Mwanyanje alikuwepo.
Alikuwepo nani hii? No, sio Furaha. Joseph Hakimu akiwa katibu kata, katibu tawi na sio Solo. Solo alikuwepo kwenye tawi. Nani? Jonas Legema. Mponja alikuwepo huyu na Mzee Kuju. Ndio walikuwa wajumbe wa halmashauri kuu ya tawi ya kata hii. Sasa huyu mwenezi, huyu alikuwa mwenezi. Kwa hiyo tatizo hili lilipokuwa limetokea, tukakaa tukafikiria tufanye fanyeje? Hawa watu wanataka wachome ofisi zetu, wanataka wanyang'anye majengo haya, tufanyeje kama Chama cha Mapinduzi? Tukaitana kama halmashauri, tukaitana sasa tufanyeje haya mambo ili tuokoe haraka haraka mali haya, maana wale wanasema baada ya wiki mbili, si uchaguzi ulikuwa baada ya wiki mbili. Tukafanya uchaguzi wa serikali za mitaa, tukapigwa CCM matawi matatu, tukapigwa Chemichemi, tukapigwa Mwanyanje, tukapigwa Sokoni, lakini tukaokoa Mponja ambako mimi ndio ninakotoka. Kwa tukafikiria tufanyeje kuokoa mali hizi haraka haraka. Tukakaa na kujadiliana, tukaona sasa hebu tutafute hati. Kabla ya Chama cha Mapinduzi kutafuta hati hakupo. Sisi ndio tulianza hati. Hao wengine wote sehemu zingine wamefuata kwetu. Basi sisi kama Chama cha Mapinduzi tukasema tufanyeje? Mzee wangu Sayota ndio mwenyekiti wa kata. Tukajadiliana tufanyeje? Hili tawi la Igawilo ndio linatakiwa litulindie hizi mali, lilinde mali za chama. Kwa sababu wenzetu ndio wapo hapa. Tukisema Chemichemi mbali, tukisema Mponja mbali, tukisema Mwanyanje mbali, hawa kwa sababu wapo hapa, hebu tuwakaimishe watulindie hizi mali, kwa sababu hawa hata wakitoka huko wapo ofisini. Kwa hiyo tukakubaliana, halmashauri yote kaunga mkono kwamba sasa tutafute hati. Baada ya kuunga mkono, mimi kama katibu kata ndiye niliyesimamia 99% kutafuta hati hii kutoka hapa hadi mkoani. Kupata barua zote za hati zilikuwa zinasainiwa na mimi. Tatizo lililokuwa limefika mkoani kule, chama kipindi hicho wakati sio kiko salama, viongozi wa chama walikuwa kama mamluki. Wenzetu wa Bena walibahatika kuwa kwenye Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, walibahatika kuwepo kwenye Chama cha Mapinduzi. Lazima niwaambie ukweli. Ndipo kufika mkoani, kuna dada mmoja katuunganisha na mtu wa mkoa wa taifa ambaye ni ndugu yake, ametoka kijiji kimoja na Minga. Kaunganisha, tukaongea tukaongea tukaongea, na Minga wakaongea na yule, wakakubaliana, kumbe ni ndugu yake. Basi mimi nikasema sasa Minga bwana, kwa kuwa ili wewe mwenzangu kule umekuwa na ndugu, bora nenda wewe Dodoma makao makuu, mimi ni salimu amri. Kwa hiyo Minga alienda kwa kuwakilisha kata ya Igawilo kwenda wapi? Dodoma. Dodoma. Hati ikaja ndio kwa jina la tawi la Igawilo. Sasa baada ya kuja hati hapa, tukaipokea, tukaisoma, tukakaa nayo vizuri. Chengula yupo hapa ananisikiliza. Tukaipokea. Hati wa kwanza kupokea nilikuwa ni mimi kabla tawi halijakabidhiwa. Sasa mimi ndio katibu kata, ndiye nilikuwa najua mali zote za chama. Mimi nachaguliwa, ndiye niliyezungushwa kwenye kata eneo lote hili kama katibu kata. Kwa hiyo baada ya kupokea hati tukaanza kuhangaikia pale chini, huku tayari tumeshafunga huku. Baada ya uchaguzi sasa, ilikuwa siku ya Jumamosi, Ijumaa, Chadema wanasema Jumatatu watamwaga mawe kwa ajili ya ujenzi wa nini? Wa zahanati. Mimi kama katibu kata niliachiwa maagizo kwamba unatakiwa utekeleze haya, halmashauri imeniagiza. Nikajiongeza akilini kwangu, nikaenda kutafuta mtu mwenye pesa atusaidie. Yule bwana tukatafuta usiku huo huo, tukampata usiku huo huo. Yule mtu akamwaga mawe siku hiyo hiyo. Tulijenga msingi ule Jumamosi na Jumapili. Jumatatu Chadema anakuja, nyumba ifanya nini? Ameshajenga msingi, wakadua. Wafanye nini? Kila kitu tumeshakiokoa. Tukashukuru Mwenyezi Mungu. Tuko vizuri hapa. Chama kiko vizuri. 2015 hiyo tulivyopigwa, 2016 mwezi wa kwanza wana sisi tulikuwa tumepoteana. Kwanza hawakuwepo. Tulikuwa tumepoteana kabisa. Tukaitana halmashauri, jamani tufanyeje hili jambo? Tukakubaliana, jamani hebu tujaribu kuweka sherehe ya Chama cha Mapinduzi. Tujitafute sisi wana CCM tupo au tumekufa au tumeshapotea upinzani. Mimi kama katibu kata niliwaita matawi yote. Jamani wewe Chemichemi, Vyumba vyako mwezi huu uchukui hela. Wewe Mponja vyumba vyako safari hii uchukui hela. Wewe sokoni vyumba vyako uchukui hela, inakusanya kata. Mimi kama kata nakusanya vile vyumba, tukapata hela shilingi 1,800,000. 1,200,000 zikawa kwenye bajeti ya matumizi kwa ajili ya nini? Ya huduma, zikabaki shilingi 600,000. Tukasema hizi laki sita hizi tukiwaona wana CCM wetu hapo, ngalau tuwape hata 5,000 5,000 waondoke. Katibu wa wilaya kumbe sijui wamepigana simu, maana si wengine hatukuwa tunawasiliana sana na wilaya. Wakapigana simu, yeye akapiga simu kwa katibu tawi. Eti mnataka kuweka sherehe huko? Chengula yupo hapa. Mnataka kuweka sherehe huko? Minga akasema ndio, lakini sherehe hii sio ya kwangu, ila ni ya katibu kata. Chama cha Mapinduzi kata ya Igawilo ndio inataka iweke sherehe. Katibu akapiga simu kwangu. Katibu, nataka kuweka sherehe huko. Nikasema ndio. Akasema hiyo sherehe nimeahirisha usifanye. Nikasema sherehe mimi nimetangaza. Sherehe hiyo mimi nimeshanunua kila kitu. Wamama amenunua vyakula, wamenunua kila kitu vya kupika. Sasa kama unataka wewe katibu wa wilaya ujizuie wewe. CCM oye. Katibu wa wilaya akasema nakuja. Nikawapigia simu wazee wote wa Chama cha Mapinduzi hawa. Nikasema wazee wote saa 2 asubuhi mfike na muendelee kuchuna ng'ombe. Muendelee kufanya nini? Kuchuna ng'ombe. Mimi nafika nakuta wazee wameangusha ng'ombe wanachuna. Mimi nilichelewa nakuta wazee wanachuna ng'ombe. Aliyeleta ng'ombe alikuwa huyu hapa. Wanachuna ng'ombe hapo kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Wakaendelea kuchuna. Katibu wa wilaya anafika hapa. Akaangalia macho tu. Ha! Wazee wamekauka wako wala hamsikilizi. Nasema wapo hapa. Wakina Mkipongo wapo hapa. Nasema kitu ambacho cha ukweli ili mjue kwamba mali hii kipindi hicho ilikuwa chini ya kata. Mimi kama katibu kata ndio nilikuwa nasimamia, ndio nilikuwa natoa amri. Katibu wa wilaya akafika kakani alitukalisha sisi humu kuanzia saa 4 mpaka saa 12. Walikula ng'ombe huko, walikula nyama, wakamaliza wananchi. Tulipotoka sisi hatukufanya mkutano ambao tulikuwa tumepanga. Na akatunyang'anya na zile hela shilingi 600,000.
Kweli kabisa, ni kweli.
Alipotunyang'anya zile 600,000 ambazo sisi zilikuwa kwa Dani Mahali. Alipokuwa anasema hapa akasema hela ziko wapi 600,000? Tukasema ziko kwa Dani Mahali. Akasema Dani Mahali hebu kachukue. Dani Mahali anaamka hapa anasema hebu katibu mwenezi, katibu mwenezi wa kwangu yule ambaye mlimweka katibu kata nyewe. Akaondoka kuwa mgambo, wakaenda kunyang'anya hela za kata akaipa wilaya. CCM oye. Kwa wakaongozana wakaenda kuchukua zile hela wakakabidhiwa katibu wa CCM wa wilaya. Akasema nitawaita katibu kata na katibu tawi mje mchukue hizo hela. Mpaka leo hatujaitwa. Tunasubiri kuitwa ili twende tukazichukue hizo hela. Sijui tutaitwa lini. Katibu wa wilaya huyo alikuwa anaitwa Kerenge. La kwanza hilo. Kwa swala la hati nafikiri mtakuwa mmeshanielewa hapo. Swala la vibanda ambavyo hili mnalogombana nalo kila siku. Swala la vibanda la kudai vyumba 10 halikuanza leo. Lilianzia kwangu mimi kama katibu kata. Matawi haya yalianza. Kwa nini yalianza? Yalianza hivi. Tawi la Igawilo lilikuwa linawalipa posho mpaka mabalozi. Matawi mengine haya yalikuwa hayawalipi mabalozi. Kwa hiyo walileta ajenda kwenye kata kwangu. Bwana, kwa nini wengine walipe mabalozi sisi usilipe? Mimi kama katibu kata niliita kikao cha halmashauri kuu ya kata. Tulivyoita halmashauri kuu, wajumbe wa halmashauri kuu waliidhinisha vibanda vile vinne wapewe ili vibanda viwe 10, nao wakawalipe mabalozi wa Chama cha Mapinduzi. Waliidhinisha. Sasa walipoidhinisha ikakubalika kwamba tayari vyumba wameomba, ikabaki utekelezaji wa nani? Wa katibu kata. Sisi tukarudi huko nje, kulikuwa na vyumba 63 huko nje, vyumba 60 na ngapi? 63. Humu ndani mlikuwa na vyumba 37. Tukasema hebu tuangalie mgao wa nje kule ulikuwa kama ifuatavyo. Mgao wa nje, wilaya ilikuwa na vyumba 15. Kama naye andika andikaje. Wilaya ilikuwa na vyumba 15.
Kata ikawa na vyumba 12, matawi Chemichemi vyumba 6, Mwanyanje vyumba 6, Mponja vyumba 6. Tawi la Igawilo likabaki na vyumba 18. Kwa nini lilibaki na vyumba 18? Kwa sababu ndio waliokuwa wanafanya usafi hapa. Kila kitu walifanya usafi wao. Ndio maana tuliwaambia, tuliwapa vyumba vingi kwa sababu ya kufanya usafi. Kipindi hicho tulikuwa tunakwenda kama timu, tuko pamoja. Hatukuwahi kugombana. Wala matawi haya, wala sisi kama kata hatujawahi gombana. Tukijua mali hii ni mali ya kata ya Igawilo ya wanachama wote. Sasa tulipoanza tukasema sasa huko nje kumetosha. Hebu tuangalie ndani humu. Hivi vyumba 37 tufanyeje? Tulipoingia humu ndani kuangalia hivi vyumba 37, sisi kama watendaji tuligundua kwamba wapangaji hawa, wapangaji tunapinchana na sisi. Wao wanasema vyumba hivi wamejenga kwa thamani ya shilingi 600,000 kwa kila chumba. Sisi tunasema hivi vyumba mbona vinaonekana vya 300,000, vya milioni 3? Na sisi tumejenga nyumba nyumbani kwetu. Mbona hivi vyumba mmepima bei? Sisi kama kata tukapeleka taarifa wilayani. Wakasema wilaya wanaleta mthaminishaji wa mali ya chama. Sijui kama wamewahi leta wakati sipo. Nadhani mpaka leo hajawahi leta. Kwa mgogoro huu 99% wilaya ndio wamechangia. Sasa kilichokuja sasa, mimi nimeondoka. Mimi nimeondoka sasa. Sasa ukishaondoka unayekijua kila kitu, anayebadili na pia na yeye anakuja na ya kwake. Sasa na alipokuja amekuja na ya kwake. Sasa aliyokuja naye ya kwake, mimi sielewi ameshindwa vipi, wakati huku alikuwa katibu mwenezi, huku alikuwa katibu wa kumuondoa Sanga kazini ili yeye alisi ukatibu kata. Nikasema sasa mbona anaferi? Sasa leo ameferi, ameondolewa kwa sababu ya haki ya wanachama Chama cha Mapinduzi kata ya Igawilo wanaodai vyumba. Hivi vyumba sio vya mtu, ni mali halali ya watu. Ndio maana hata hili mzee Mapengo hapa amesema hapa walitaka wafute hapa waandike tawi la Igawilo, nikasema aliyeandika mnamjua, pacheni hivi hivi palipo. Ndio maana hapa hapajafutwa mpaka leo. Pale ni jumuiya ya UWT kata ya Igawilo. Hata ukumbi wa CCM kata ya wapi? Ya Igawilo. Sasa hebu naomba tujiongeze. Hivi wewe kweli kama mali ya kwako una uwezo wa kumpa mtoto wa jirani?
Haiwezekani.
Kama wewe kweli nyumbani kwako nikaandika mimi Sanga nyumbani kwako kwenye nyumba yako, inawezekana? Kwa hiyo nilikuwa naomba nizungumze hayo kwamba haki hii ni mali ya Chama cha Mapinduzi, ya wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kata ya Igawilo. Na mimi ninachowaomba sasa, kwa sababu hili limeonekana kama ni tatizo, kufuta hati shida ipo. Tuombe mkoa, kwa sababu mkoa wana kaimu kwa Mama Samia, mkoa ndio wana kaimu kwa wadhamini wa Chama cha Mapinduzi. Tuwaombe waje mkoa wasimamie kikao hiki na watu wengine. Na wanasema mwenyekiti ni gaidi. Mwenyekiti gaidi wa Chama cha Mapinduzi aliyechaguliwa kwa kura nyingi za 67 kiasi hicho. Nani gaidi? Basi wilaya ni gaidi ambao wamempokea katibu mwenezi na katibu mwenezi na katibu kata. Na kwa nini wamepokea watu hao binafsi? Na inawezekana pale hata mwenyekiti wa wilaya hajui. Na inawezekana pale hata kamati ya siasa haijui. Haya mambo yote yanaishia kwenye secretariat. Hii ni dhambi, ni unyang'anyi wa watu. Matawi haya yameomba pesa, yameomba pesa mpaka yamechoka. Mimi kama kata niliamua kuomba wakati nipo, niliamua kuomba milioni 13 na laki 6 kama kata, kwa sababu haya matawi hayapati hela. Hebu niombe mimi ili niwagawie matawi haya milioni mbili mbili, milioni mbili mbili, milioni mbili mbili, na sisi kata zingine zitumike kwenye uchaguzi wa 2019. Zile hela zilikuja zijaje?
Zilikuja tukupewa
Nauliza, zilikuja zijaje?
milioni 12.
Kila mtu anatumia hela zake, kila katibu tawi.
Kweli.
Sijawahi rudishiwa zile hela, sijawahi fanya nini mpaka leo, sijawahi heshimiwa zile hela, sijui zimefanya kazi gani, sielewi.
Mzee Ndelema atasema hizo milioni 10 na ngapi zimefanya kazi gani? Watasema. Tunasema haya kwa uchungu mkubwa. Tunakipenda Chama cha Mapinduzi, hatutaki kigawanyike. Ndio. Na uchaguzi wa mwaka kesho tunashinda, na wa mwaka kesho kutwa tunashinda. Mwenyekiti ajue sisi ni reserve, tupo. Ndio. Sio kwamba hatupo, tupo. Kuanzia mwaka kesho mimi shughuli zangu kule saizi zinaishaisha. Sasa. Kule wamenipa kacheo kadogo. Sio kama nakaa bure. Ndio maana nimerudi niko vizuri. Sawa sawa. Kwa lakini nakuja. Mimi mwaka kesho nakuja. Niko hapa hapa mwenyekiti. Tutafanya kazi kwa pamoja mpaka tuhakikishe tunakomboa chama chetu. CCM oye! Kama nimesahau lingine.
Big Star TV habari.